Hii ni kanuni muhimu sana ya maisha. Hofu haipotei kabla ya kuanza. Mara nyingi hofu hupungua baada ya kuanza. Ukianza kufanya kitu mara ya kwanza utaogopa. Mara ya pili utaogopa kidogo. Mara ya 10 utaanza kuzoea. Mara ya 100 utaanza kujiamini. Lakini hatua hiyo ya kwanza lazima itokee. Ndiyo maana ni muhimu sana kujiuliza swali hili. Ni kitu gani hasa ninachoogopa? Je, ninaogopa kushindwa? Je, ninaogopa watu watanicheka? Je, ninaogopa kupoteza pesa? Au ninaogopa kugundua kwamba jambo nililolianzisha sio zuri kama nilivyokuwa nafikiria? Maswali haya yanaweza kuwa magumu, lakini yana nguvu sana. Kwa sababu yakikusaidia kuona ukweli, unaweza kuanza kubadilisha unavyofikiria. Sasa hatua ya kwanza ya kushinda hofu sio kujifanya haipo. Hatua ya kwanza ni kuitambua, kuikubali na kusema ndiyo, nina hofu, lakini bado naweza kuanza. Na hapa ndipo tunafika kwenye ukweli mwingine muhimu sana ambao watu wengi hawaujui. Watu wengi wanafikiri wanahitaji kujiandaa sana kabla ya kuanza. Lakini ukweli ni tofauti kabisa. Maandalizi mengi hutokea baada ya kuanza na sio kabla. Hili linaweza kusikika ajabu kidogo, lakini ukilitafakari vizuri utaona lina mantiki kubwa sana. Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo huwezi kuvijifunza kwa kufikiria tu. Unavijifunza kwa kufanya.